Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ndio tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye peji ya Instagram ya Esma baada ya kuwa amepost hiyo video akifanya kuweka mazingira safi kwa ajili ya party ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana ya mamake. Watu wengi wamemkosoa sana kwa jinsi ambavyo alikuwa wamepamba, na wanasema kwamba ni kama vile kulikuwa na msiba. Yani picha ambayo imewekwa Mama Dangote na jinsi alivyopamba, watu wameshtuka kweli kweli, wakajua ni msiba. Watu wanasema kwamba umetushtua sana, next time usije karudia tena, maana upambaji haujui. Yani umepamba vitu ambavyo vimetufanya mpaka tuanze kuwaza vitu vingine. Hiyo picha ya Mama Dangote ilivyoiweka na maua jinsi ambavyo imeweka, basi watu tukajua ni jeneza. Ni jeneza mnamuaga mama yenu mzazi. Kwa watu wengi kwenye comments wamekuja hapa wanamkosoa, wanamwambia jinsi ambavyo picha mmeiweka na hayo maua mlivyoyaweka, basi mmekosea sana. Yani kama vile mnatoa heshima za mwisho kwa mtu. Sasa Esma jamani, sometime muwe mnatoa pesa wanafanya watu wengine, sio nyie. Mwisho wa siku mnakuja kuharibu zaidi. Watu wameshtuka kweli kweli wakijua kwamba ni picha imewekwa, kwa sababu unajua mara nyingi watu wakiwa naaga marehemu nakuta kuna picha yake hivyo kubwa imewekwa kwa mbele, lakini pia maua maua kama hayo inakuwa yako hivyo. Sasa watu wengi wanamwambia kwamba Esma jamani, umezingua sana, umetushtua sana. Kuna watu wengine pia wameandika rest in peace. Unajua binadamu bana, wakati tuna mambo ya ajabu. Yani baada ya kuona tu hivyo hakutaka kuongea kingine wala kuangalia mara mbili mbili, akajua ni msiba tayari, akaanza kuandika rest in peace, rest in peace, na kuwa sio vizuri. Sasa mtu angalie kwanza video afu tuone pia we mwenyewe unavyoiona hapo. Je, kwa haraka haraka umehisi ni nini? Au tu ni wenge la watu wengine, unakuta mtu amelala zake kule, amepiga wali wa kutosha, ameamka na wenge, anaamua kuanza kuandika vitu kama hivyo. Wewe unaonaje hapo? Wewe pia unaweza kuweka maoni yako hapo. Je, kwa mara ya kwanza ulivyoangalia haraka haraka umehisi ni nini labda? Hebu tuangalie kwanza video. Wewe akasema kwamba huyu akaja kumwambia kwamba Esma, huyu analalamika anasema kwamba Esma, nilikuja dukani kwako, nimetoka mbali lakini ulivyonikarimu sikupenda. Wateja ni wengi wanasema hivyo ndio mwache tena. Wanasema wala hawajafanya vibaya maskini, ila mwenye biashara ndo hajielewi, hatakiwi kudharau wateja. Okay? Yani ubinadamu ni kazi, best wengine kupata ama kujulikana kwao. Okay? Naona wanalalamika kweli kweli. Wanasema kwamba mpelekeni Mama Dangote Maka. Mimi nilijua ni kaburi, kumbe akili ya vyombo. Mimi nilijua ni kaburi haraka haraka, nikajua ni eti kaburi kwa juu. Sema tuko wengi jamani, hata mimi mwenyewe nilijua ni mwili wa marehemu anamwaga. Na wewe nilijua ni rest in peace. Even me jamani nilijua kabisa, yani kuna mtu kafariki hapo. Anasema mbwembwe zimenizidi. Anasema kwamba wanga utawajua tu, lazima wataleta shobo kwenye shughuli za wenzao. Haya hapo, hiyo rest in peace imetoka wapi? Mtaa wa rest in peace nyie na vijiba vyenu vya roho, acheni uchawi, mwacheni mama wa watu, punguzeni roho za kichawi mpate kuishi maisha marefu na tengeni furaha. Jifunzeni kufurahia maendeleo ya watu wengine, maana mtoaji ni Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye. Zamu yenu ikifika mtafanikiwa na nyie. Sasa mnaanza kuandika rest in peace ya nini kama sio roho mbaya jamani? Wasema akamwambia kwamba jinsi ambavyo Esma amepamba ndio kimepelekea watu waanze kuandika rest in peace, kwa sababu upambaji wake alivyoweka hayo maua amekosea sana. Yani ni kama vile ni kaburi au ni jeneza. Sema hawajasema Mama D afe jamani, ila namna alivyopamba kwa haraka haraka unaweza sema ni msibani. Mimi nilizani ni jeneza kiukweli. Yani kiukweli upambaji wao amekosea sana. Yani mtu amecomment katika hali ya kawaida, mtu analopoka eti roho mbaya. Binafsi nilijua ni msiba. Yani ukiangalia alivyopamba kiukweli haraka haraka unaweza kujua kuna msiba. Wasema watu hawapendi kuambiwa ukweli, yani wasifiwagwe tu kila siku. Hapa kwenye upambaji wamezingua jamani. Lazima tuambie ukweli. Imagine maua yako katikati ya meza. Mimi sijawahi kuona, ila sasa najifunza, huenda ni mambo mapya kikweli. Nimeshtuka nikajua ni mtu kafa, ndio maana nikaandika hivyo. Wasema kwamba jamani, inaonekana vile msiba. I was upset until I read the caption. Nilijua haraka haraka ni msiba kabla sijasoma caption. Mimi nikajua kuna mtu ameondoka jamani kwenye familia yenu.
Wanasema kwamba save to me out of caption the beat talks. Jamani, mimi kiukweli nimeshtuka sana baada ya kuona maua maua hayo, yani nilijua kabisa kuna mtu labda kafariki, ndo maana nimeweza kushtuka sana. Wasema smart sana, ila hapo chini ungeweka hata ule mkeka wa nyasi. Wasema kwamba taswira ya hii picha imekaa vibaya, utazani ni kaburi. Ukitazama haraka haraka unaona kabisa kama vile kuna jeneza. Yani hapo mlivyoweka mmekosea sana. Wasema yani walivyopamba ni kama vile msibani. Esma, next time ujifunze kupamba vizuri, maana hapa kiukweli umefanya watu tufikirie mbali sana, lakini all in all, mama yuko salama. Wasema sasa kutazama kwa haraka haraka ni shida zako au za wenye shughuli. Wanasema kwamba the flower are very too much. How are you going to comfortably have your Wanasema kwamba huko chini siungeweka zulia jamani. Wanasema kama mna uwezo huyu mama bora hiyo pesa aende Maka kuhiji kuliko haya ya dunia, au mjengeni msikiti. Wanasema haki nimeshtuka nikajua ni jeneza. Yaani Esma, kwa kweli upambaji wako umetushtua watu wengi sana. Wanasema kwamba da, hapo mbona padogo sana jamani, jamani nimeshtuka kama msiba. Upambaji gani huu jamani? Najifunza ukifanikiwa utu uzimani, tafuta watu uwalipe kwa kufundisha vitu jamani. Hapa mimi nikajua ni rest in peace kabisa. Ukiwa tajiri hata baridi usikie. Usikama mbona kama vile msibani mlivyoweka hivyo jamani, hata hapajapendeza, utafikiri kuna msiba jamani. Esma, sio vizuri. Upambaji gani huu ndugu yangu? Kashakuwa bibi huyu, mpelekeni hija jamani, akatubu dhambi zake. Mlikosa hata kapeti jamani hapo chini, na mnasemaga mna pesa. Pesa zenu sasa zinafanya kazi gani? Kwa mfano unasema kwamba tupo wengi, mimi jamani design ni jeneza, yani kiukweli nimeshtuka, ila all in all, tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa mama yetu. Nikajua ni msiba, nani amekufa tena jamani? Wasema hilo vumbi hapo chini mngeweka hata mkeka wa majani ingependeza zaidi. Esma, jitahidi basi, jitahidi, unakuja kuharibu mambo. Upambaji huo umeshtua watu wengi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini usipita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.